Hi everyone, I hope nyote mko poa. Leo nimewaletea namna nzuri na rahisi sana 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 ya kuremba cake yako kwa kutumia butter cream. Yes. Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, utanielewa ni nini namaanisha, kwa nini tunaremba cake yetu vizuri, kwa nini cake inanyoka. Yes. Cha kufanya, chukua cake yako, hakikisha imepoa. Nimetumia cake inchi 7, nimeunganisha 4. Yes. Kwa kila cake nimeweka gramu 450. Okay? Baada hapo uta trim ukoko ule wa juu, na ukisha trim vizuri utaziunganisha zote kwanza kupima na utakata kuweka alama kidogo tu. Baada hapo nitachukua butter cream yangu, hakikisha ni nyepesi kiasi. Utapaka vizuri kama hivyo, yani kama gundi kunatisha cake zako zingine zote. Utafanya hivyo mpaka utakapomaliza cake zako zote, na hakikisha ule mstari ama ile alama ambayo tumeiweka unaifuatilishia hivyo hivyo, kwa sababu cake yako itanyoka vizuri. Utaanza kutrim cake yako vizuri kama hivyo, na hakikisha usile sana nyama ya ndani. Okay, yani kwangua kwangua tu hivyo vizuri. Baada hapo itakuwa iko tayari. Chukua base yako ama sahani ya cake na utapaka butter cream kama gundi, yes, kwa sababu cake itakuwa inacheza. Na baada hapo utaweka cake yako afu utaweka vile vijiti, kwa sababu hii cake inaenda mbali. Hata kama haiendi mbali, weka tu vijiti kwa ajili ya uhakika zaidi. Baada hapo utapakaza first coat. Yes, hii ni ile butter cream nyepesi, na tunafanya hivyo kwa sababu wakati wa kuremba yale machenga yasiingie kwenye cake yetu, ndio maana tunaweka kwanza hii. Futa vizuri kama hivyo, hakikisha usijaze sana butter cream yako ya kwanza ama first coat, kwa sababu haitokauka vizuri, na hii tunahitaji ndani ya dakika 5 mpaka 10 iwe imekauka vizuri. Ukiwa na butter cream recipe nzuri itakuletea matokeo mazuri sana, yani hautokaa ujutie. Ikishakuwa tayari ndani ya dakika 5 ama 10 utaishika hata kwa mkono, haibanduki. Okay? Hainati kwenye mikono, inakuwa iko vizuri, imekauka vizuri kabisa. Baada ya hapo utachukua sasa butter cream yako ambayo ni nzito kidogo, yani sio nzito sana wala sio nyepesi sana, iko katikati. Yani utapimishia mwenyewe namna utakavyoweza kuirembea ili isikutese. Utaanza kupakaza sasa kwenye cake yako vizuri, hakikisha unajaza jaza kidogo ili isiweze kukutesa wakati wa kupitisha scraper yako. Yes, kwa sababu ukipitisha scraper yako na umepakaza butter cream kidogo, utakuwa unaiona cake yako kwa ndani, na hatuhitaji hilo jambo litokee. So utaendelea kupitisha scraper yako vizuri kama hivyo, na huku unachovya kwenye maji ya vuguvugu kiasi tu kidogo. Yes, hiyo ni tips mojawapo ya kufanya butter cream yako ikanyoka vizuri sana. Yani hakikisha unachovya kwenye maji ya vuguvugu scraper, and then tuna ama iko kitana tuseme, yes, ili tuelewane. Unachovya kwenye maji ya vuguvugu, unapitisha kwenye cake yako, itakusaidia sana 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 kwenye kunyoosha cake yako. So hapo hivi tulikuwa tunapitisha kwanza scraper ile ambayo ya kunyoosha, baada ya hapo ndio tutaanza kupitisha sasa iko kitana. Yes. Utaendelea kupitisha vizuri kama hivyo, hakikisha una kilaza, usikinyooshe kwa sababu utachimba cake. Kilaze vizuri kama hivyo na cake yako itakuwa iko tayari. Hakikisha unapitisha kwenye maji ya vuguvugu, unakifuta kidogo afu endelea kupitisha kwenye cake yako chap chap kabla butter cream yako haijakauka. Utaweka maua yako vizuri kabisa kama hivyo. Utachukua sprinkles, nimetumia kubwa na ndogo nyeupe, utazirushia rushia kama hivyo na zitakuwa ziko tayari. Utaweka pia na balls zako, nimetumia za gold, na cake yako itakuwa iko tayari. Usisahau pia topa. Yes. Usisahau pia topa, nimeweka topa hiyo ya on your confirmation kwa sababu ni ya ubarikio, na cake yangu iko tayari. Thank you so much kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, nawapenda sana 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 sana. Usisahau kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki. Tukutane next video. Bye.